Salama baba, maana nilikuwa napitia pitia hapa hesabu zangu.
Ndio.
Afu nitoke. Nashukuru baba umefika muda sahihi. Niambie baba.
Baba, mimi nimekuja leo. Lakini juzi mimi nimekuja hapa, sijui kama mkeo mdogo amekwambia. Pamoja. Yaani matatizo niliyokuta hapa, mkeo hana heshima, mkeo mkubwa.
Baba, kwanza nikuombe radhi. Maana haya yanayotokea yote haya asilimia 90 yanasababishwa na mimi.
Eh, baba ni kweli, lakini hata mimi nitavumilia, nitashindwa kuvumilia. Siwezi kukubali mwanangu atukanwe matusi kwamba yeye ni mchawi pamoja na baba yako. Hivyo unaweza ukaridhika mwanangu?
Yaani nikuombe msamaha sana babangu, naomba kwanza unisamehe, lakini ngoja nimuite kwanza Tabia. Kwa nini ananifanyia hivi? Wandema! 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 Njoo. Basi babangu kwanza, yaani nikuombe kwa kweli kabisa. Kwa hiyo ulikuja hapa na amekutolea maneno machafu.
Nilikuja mimi hapa na akanitolea maneno machafu vibaya sana.
Kwani kila siku naongea naye jambo moja na afu habadiliki?
Kwa hiyo umemkaribisha huyu mchawi ndani kwangu, si ndio?
Unashindwa kuniheshimu mimi, baba yupo na afu unaongea maneno ya ovyo hivi.
Baba yangu mimi kanizangu kwa baba kaniroga huyu. Wewe na mwanao mzee mchawi, si nimekwambia sitaki uje humu ndani wewe?
Hivi wewe Wandema, una akili ya aina gani? Ni kwamba baba yake Tabia, wewe unakuwa unamtolea maneno machafu. Ukumbuke huyu sisi ni baba yetu sote.
Abadan asirani, siwezi nikawa na baba mchawi kama huyu. Huyu mzee akashirikiana na mwanae kuniroga mimi, wanataka kuniua kwa sababu gani?
Nisikilize Wandema, sijawahi kunyanyua mkono wangu nikupige hata siku moja, lakini unanikera.
Kwa ajili ya huyu?
Usinione mimi mjinga na kuacha unaongeongea mwanamke umekuwa kama vile sijui ndumila kuwili, si umekuwa si mwanamke wa aina gani? Wanazika wanasafirisha, mbona ueleweki mwanamke wewe?
Mwambie huyu mchawi wako huyu. Sitaki humu ndani.
Hebu kwanza basi ondoka. Naomba yuko ondoka. Basi nenda.
Na wewe, kwa hiyo uliniita mje mniseme, si ndio? Au nataka kunimalizia watu pamoja? Usikanyage tena humu ndani.
Baba, baba mimi naona ni afadhali niende niondoke.
Mwangalie kwanza, mzee mchawi sana wewe.
Baba, mimi naona afadhali niondoke.
Toka huko.
Hapa nikaoa mimi. Baba, mimi niseme kitu kimoja baba. Unisamehe sana. Haya matatizo yote mimi ndo nayasababisha. Lakini mimi mke wangu Tabia baba bado nampenda.
Basi baba, Tabia akija mwambie baba alikuja, lakini amesema atakuja tena siku nyingine kwa sababu yale maneno yamemuudhi sana.
Yaani baba yangu kiukweli mimi nitaongea naye na kama kiukweli nikiona inashindikana hii hali, yaani sijui nimfanyie mimi nashindwa, lakini babangu nikuombe sana msamaha na unisamehe tu mwanangu pia radhi.
Siwezi kukubali mwanangu mimi ateseke na mimi kutukanwa nini na nini. Na wakati mna ni waume zenu waume wako wapo.
Baba, mimi ni kuombe msamaha na kikubwa zaidi mimi nitaongea naye mke wangu. Nadhani nitakaa naye chini, nitaongea naye kidogo kidogo ataelewa. Unisamehe sana baba yangu.
Basi asante.
Mimi naomba basi nikutoe, maana Tabia hapa aliniaga ameenda kuangalia mboga, ndio maana hayupo.
Sawa.
Lakini akija nitamwambia. Ila baba nakuomba sana baba yangu uniulie radhi baba.
Akija mweleze. Haya,
Sawa baba yangu. Nashukuru baba kwa kunikubalia msamaha.
haya, sawa.
Basi twende baba.
Asalamu alaykum baba.
Wa alaikum salaam mwanangu. Vipi hali?
Baba, mi matatizo ya nyumbani kwangu ni yale yale. Yaani japokuwa umekuja nyumbani ukalizungumzia ile swala, lakini bado mimi imekuwa ni changamoto kwangu.
Hivi huyu msichana mjinga anakwambiaje?
Yaani Mke mwenzangu ananinyanyasa mno na bado ameendelea kukazania lile swala lake la kwamba mimi ni mchawi.
Na mumeno anasema nini?
Yaani nimemueleza lakini hakuna chochote alichokiamua. Zaidi zaidi kwamba yeye ananiambia tu mimi nivumilie, lakini nimechoka baba.
Mama, mimi hata mimi siwezi kuvumilia mwanangu kukaa katika ndoa ya mateso kama hayo. Kama yeye anasema kwamba hawezi kuacha mwanamke, atakuacha tu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Ila kikubwa nilichokuja kukwambia ndio hicho.
Anarudi saa ngapi kazini?
Yeye anarudi usiku.
Usiku. Basi mimi nitapambana, nitakutana naye na nitamweleza ukweli. Hapa hakuna njia nyingine, njia ni kumwacha mwanangu tu.
Na sasa hivi hata siondoke nyumbani, naenda ndani kwangu kulala, nitaenda baadaye.
Nenda kalale mwanangu. Hivi kuna watu wengine wajinga, wapuzi pamoja na wazazi wao na ukoo wao, chochote hawana, hawakufundisha adabu. Kwa mambo ya kipumbavu kama hiyo, lazima kama ni kuachika utaachika tu. Hodi. Hodi.
Anakuja. Aha. Karibu baba.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Baba, afadhali nimekukuta. Afadhali nimekukuta leo mwanangu.
Ndio baba.
Mimi mwanangu leo nimekuja, lakini hata kukaa chini sitakaa.
Baba ukae.
Mimi nimefuata mwanangu, nimechoka mwanangu kutukana matusi na mke wako. Kwa hiyo mimi leo mwanangu awachike, haiwezekani kuachika, lakini lazima nimchukue mwanangu arudi nyumbani.
Baba wewe.
Oh mama.
Asalamu alaykum.
Baba. Haya yote si tumeshaongea baba yangu, yameisha, lakini tusifikie huko.
Mama, Tabia, nimekufuata mwanangu.
Ndio baba.
Mimi nimechoka kutukana wewe na mimi kwa sababu ya mke mwenzio. Kwa hiyo chukua sanduku lako tuondoke zetu nyumbani.
Hapana babangu, tafadhali. Tusifikie huko babangu. Haya yote tayari tumeshaongea, nimekuomba msamaha baba. Tabia. Tabia mke wangu.
Ina maana Shamte hajui kama nime.
Lakini baba, tusifikie huko babangu. Wewe unajua tumeshaongea babangu. Hata haya yaliyotokea yote, naomba tu unisamee baba, lakini usifikie huko babangu.
Tafadhali mimi naona umwachie mwanangu tu niondoke naye.
Tabia mke wangu. Nini sasa unafanya namna hii eh? Wewe ukiondoka mke wangu, usifikie huko mke wangu Tabia, tafadhali.
We. Kwa hiyo bibi wewe umesalimu amri, si ndio?
Tabia mwanangu, twende.
Hapana.
Twende.
Si umwache aondoke.
Tabia, nisikilize vizuri. Nisikilize kwanza baba, samahani kidogo niongee kidogo na Tabia. Tafadhali baba, eh? Tafadhali sana. Tabia mke wangu, ukiondoka wewe mimi hapa furaha yangu itakuwa kuwaje? Hivi haukumbuki hata kidogo ile mke wangu ile mijambo mimi nitaisikia kwa nani?
Kaka jinga, hebu toka hapa na wewe unakaa unajiongelesha ongelesha. Bibi, kama unaondoka fanya haraka, changamkeni muondoke. Tena Mungu afadhali kanijibu maombi yangu. Rudisha begi chini.
Mke wangu, tafadhali.
Bariki, Bariki, naomba usinitie hasira.
Twende mwanangu.
Baba. Tabia mke wangu, jamani.
Hey, jamani wifi.
Umeona sasa mambo yako haya eh?
Wewe.
Hivi umeona unachokifanya?
Yaani kama anaondoka
Umeona unachokifanya sasa?
Kaka.
aondoke, aondoke, aondoke kabisa, aondoke.
Zuia wifi basi asiondoke.
Bora maana wachawi wakubwa nyie.
Wifi.
Tabia mke wangu.
Wifi.
Na wewe
Angalia sasa mke wangu unachokifanya, angalia. Eh? Mimi nilikuwa nakwambia siku zote maneno unayofanya sio. Angalia sasa ulichokisababisha sasa mwenzao kaondoka, wewe unajisikiaje sasa?
unaweza ukaenda naye, nimejisikia burudani tena nitanenepa kuanzia leo. Kama limekuuma ondoka naye. Nepa sasa.
Kwa nini umwache wifi ameondoka?
Haya yote yanasababisha wifi yako
Wewe hebu
Basi
mkubwa.
nendeni huko jadi.
ungemzuia basi.
Kaona kwa nitakupiga ngumi wewe. Tena asirudi tena humu ndani. Niishi kwa raha mimi ninenepe vizuri. Amna mchawi huyo.
Wifi.
Yaani mimi nikwambie kitu mdogo wangu. Mimi kwa haya mambo anonifanyia wifi yako mkubwa, mimi nitakuja siku moja nifanye tukio la ajabu humu ndani, hata jamii yenyewe nione mimi sifai, mimi sina maana.
Kiukweli mimi sijapenda hiyo tabia. Yaani kiukweli hivi kwa nini anaomba kiasi hiki?
Hivi mke wangu wewe eh?
Nani? Naomba kukuuliza. Unapajua kwa Sheikh Kaniki? Maana nimezunguka lakini sijafanikiwa kupajua.
Unaonekana ni mgeni eneo hili.
Mimi ni mgeni, sina muda mrefu sana hapa, nimekuja kwa kakaangu.
Kimuona shehe mwenyewe unamjua?
Hapana, kwa kweli sifahamu.
Basi sawa. Huyo shehe unayemuulizia ndo mimi.
Ni wewe?
Ndio mimi Sheikh Kaniki. Yaani mtaani kote hapa ananijua.
Asante.
Kote hapa. Ndio nikashangaa unamuuliza Sheikh Kaniki umfahamu mtoto mdogo hivi.
Maana nimezunguka sana, yaani nimezunguka.
Ananijua. Okay, nikupe pole sana.
Yaani kiukweli shehe, mimi na wifi yangu ana matatizo.
Matatizo.
Ndio.
Oh, matatizo yana gani haya?
Yaani kiukweli ni matatizo tu ya kibinadamu.
Okay. Basi sawa. Sikia, mimi kuna mahali nilikuwa nawahi. Kuna mgonjwa kanimshughulikie. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukachukua namba zangu. Alafu tutawasiliana.
Namba.
06.
No, ungechukua tu ungeandika.
Okay. Ni maarufu sana, ni maarufu sana ni
Eti eh?
hiyo hapo. Utaipata ukishanipigia nitaipata sawa. Nitakufahamisha jamani.
Hizi ni namba zako eh?
Ndio hivyo.
Jina ni Sheikh nani?
Oh. Wewe ulikuwa mza nani? Si Sheikh Kaniki?
Sisi nimesahau tena.
Unaonekana na mawazo sana kichwani mwako. Basi inshallah bwana. Haya.
Yaani utapona.
Karibuni. Karibuni sana. Karibuni sana. Pita. Sasa mgonjwa mwenyewe si ndio huyu sasa?
Ndio huyo.
Sawa sawa. Kwanza poleni kwanza kwa safari.
Asante.
Asante.
Maana una milima huko. Dada, unaendeleaje?
Ndio kama hivi unavyoniona.
Oh. Ni maana mkono peke yake na hapo au?
Yaani upande wote huo.
Upande mzima.
Oh. Basi sawa, kila kitu kinawezekana. Sawa. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua, sawa? Kwa kuwa Mungu yupo, ngoja basi nilete vitu vyangu hapa tufanye jambo. Si unajua tena hivi vitu bila mambo yake bwana hayaendi sawa. Subira muhimu sana. Inshallah kila kitu kitakaa sawa. Jambo halina shida.
Sasa ngoja tuangalie kama itakuwa ni jambo la shiriki, tutafahamu. Kama ni maradhi ambayo Mungu ametuumba nayo, basi pia itakuwa ni kheri. Umesema unaitwa nani? Wandema. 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 Jina la mamako? Tuone kama hili jambo litakuwa kishiriki.
Samahani ustazi.
Naam.
Kwa hiyo na mimi siruhusiwi kutaja jina langu?
Hapana, mgonjwa ni huyu huku. Namwangalia yeye kwanza. Sasa dadangu, mimi ninavyoona hapa ni maradhi ya kawaida tu. Sawa? Inaonekana hapa ulidondoka tu chooni.
Hapana. Mimi nimerogwa na mke mwenzangu ustazi.
Hapana.
Mbona mimi nimeenda kwa mtaalamu kaniambia umerogwa na mke mwenzio.
Hapana. Mimi naona huku ni maradhi ya kawaida. Huyu mtaalamu ulioenda huko bila shaka ni tapeli tu.
Kweli?
Usidhanie vibaya, usiwe na fikra potofu. Ni kweli shirki zipo, lakini cha kwanza unatakiwa ujue Mungu ndio aliumba maradhi na akaumba na tiba, sawa? Kwa mimi ndio nakwambia, mimi ndio mtaalamu nakwambia kwamba ili jambo ama huo ugonjwa ulionao ni maradhi ya kawaida tu.
Maradhi ya kawaida?
Kwani mke mwenzako anaitwa nani?
Tabia.
Na jina la mama yake mzazi?
Mwajuma.
Mwajuma, okay. Basi ngoja nimwangalie kama naye atakuwa tutapata majibu kamili, sawa? Kila kitu kina utaalamu wake, kwa hiyo usiogope. Tunamwangalia hapa basi kama itakuwa ni nani mke wangu? Angalia basi kijana basi atulie bwana. Kuna wateja hapa. Kuna wagonjwa. Dadangu, mbona anaonekana ni mwanamke mzuri tu? Anaonekana mwanamke mzuri tu, wala hana shaka yoyote. Yaani maanisha huyo mke mwenzio yuko sawa tu, wala hajakuroga na mambo hayo pia hana, sababu laiti kama angekuwa nao ningeweza kuona mimi huko.
Lakini hivi umeangalia vizuri kweli?
Mimi ndo ninawafahamisha sasa. Sio, umenielewa?
Kwa nataka kuniambia Hajahusika kwenye hili swala.
Yaani ondoa hofu kuhusu mke mwenzako.
Huyu mganga alitudanganya.
Ah, huyo atakuwa ni tapeli tu. Atakuwa ni tapeli. Kwa hiyo ngoja sasa niwape dawa ambayo itakusaidia. Ni tiba tu ndogo za kupaka. Malizi. Niwape dawa hapa. Sasa hii inaitwa mafuta mzaituni. Hii utachukua, utachanganya na kitunguu swaumu, utatwanga, utachanganya, then utajichua huo upande wote ulioparalyze, sawa? Ndani ya siku 3 na kuchukua kidogo haya yatakufanikisha. Alafu sawa, mchukue. Okay. Alafu na hii utakuwa unaweka kwenye kuoga. Kwenda kuoga kwenye ndoo unaweka, alafu unamimina kwenye matatu. Utakuwa umepona kabisa. Ila tutakuwa tunawasiliana. Namba zangu nilikupa. Kwa utawasiliana.
Kwa hiyo pia kwa hiyo ni hivi tu ama vingine?
Mimi ndo mtaalamu. Mimi ndo naelewa. Sawa. Katumieni, mambo yakishakaa sawa, mtanipatia, mtanipa asante. Hamna shida. Mimi nipo kuwasaidia. Ah, sawa, mimi naweza kwenda. Nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu, sisi ni binadamu. Sawa. Mwangalie vizuri mwenzangu. Ah, karibuni tena bwana.